Tanzania imepokea vifaru 10 kutoka kwa Afrika Kusini na kupelekwa katika mbuga ya kuhifadhi wanyama ya Serengeti kaskazini mwa nchi na kufufua matumaini ya kuongezeka kwa idadi ya wanyama hao katika hatua za kuimarisha utalii na mapato ya nchi. Idadi ya vifaru imekuwa ikipungua kwa kiasi kikubwa, ambapo katika kipindi cha miaka 40 Tanzania imepoteza asilimia 99 idadi ya vifaru nchini humo kutokana na uwindaji haramu. Idi Uwesu ana ripoti kamili.
Ndege iliyobeba faru kutoka nchini Afrika Kusini ikiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania. Na baada ya hapa wakasafirishwa hadi katika eneo maalum la kuwahifadhi katika pori tengefu la Ikorongo ambalo linapakana na hifadhi ya taifa ya Serengeti. Ujio wa faru hawa ni matokeo ya jitihada za pamoja baina ya serikali ya Tanzania na wadau katika uhifadhi, ikiwemo shirika la Grumeti ambalo limeratibu na kufadhili shughuli hii ili kufanikisha lengo la kuongeza idadi ya faru angalau kwa 5% kwa mwaka.
Kwa bahati mbaya sana, katika miaka ya 70 mpaka miaka ya 80 faru hawa waliwindwa katika makundi makubwa na wengi waliweza kupotea. Lakini sasa jitihada za serikali ni kuhakikisha kwamba faru hawa wanarudishwa katika maeneo ambayo ni asilia. Na huu mzigo mnaoona leo utapelekwa katika maeneo ya mfumo wa ekolojia ya Serengeti na hasa katika pori la akiba la Ikorongo. Lakini niseme kwamba katika mpango mkakati wa taifa wa kuhifadhi faru tumeainisha maeneo mengine ambayo faru walikuwemo, na kwa sasa kwa sababu hawapo, jitihada zitafanyika kuhakikisha kwamba tunawarejesha katika maeneo yao ya asili.
Nadiriki kusema kwa juhudi kubwa ambazo zimefanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, hususan miaka ya 90 zimeanza kuzaa matunda. Idadi sasa ya faru imeanza kuongezeka katika maeneo mbalimbali ya Ngorongoro, Serengeti na Mkomazi. Aidha, uwepo wa faru katika pori la Selous ambao sasa itakuwa Nyerere National Park umethibitika kwamba tunao faru katika pori hilo, na kwa sababu tumeimarisha sana ulinzi, ni imani yetu kwamba faru wale wataongezeka na watakuwa wengi zaidi.
Ili kuhakikisha usalama na uwezekano wa faru hawa kuishi katika maeneo yao ya asili, watawekwa katika eneo lenye uangalizi maalum kabla ya kuachiwa katika ikolojia ya eneo la Serengeti.
Kabla hatujapeleka faru eneo ambalo faru walikuwepo mwanzo, lazima tufanye tathmini ya kuweza kuona kama mazingira yale yanaruhusu kuweza kuwarudisha hawa faru katika maeneo yao. Swala la kwamba wanyama hawa wanapigana na wengine kuweza kuuawa ni swala la kawaida la mfumo wa kiikolojia. Kwa hiyo mfumo wa kiikolojia lazima tuache uchukue nafasi yake. Hilo hatuwezi kuliingilia kwa sababu ni utaratibu wa kawaida katika mifumo ya kiikolojia.
Kwa mujibu wa shirika la uhifadhi duniani IUCN, katika miaka ya 70 Tanzania ilikadiriwa kuwa na faru 10,000 huku Serengeti pekee ikiwa na wanyama hao wapatao 700. Lakini sasa idadi ya faru Tanzania nzima ni 113 peke yake. IUCN imeitangaza aina ya faru weusi ambao wapo 750 katika ukanda wa Afrika Mashariki kama viumbe vilivyo hatarini kutoweka duniani. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.